الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة ومن الضلالة ومن كل عمل يقربنا إلى النار. اللهم آمين. أحبة، أوصيكم أولا ونفسي بتقوى الله عز وجل، فلقد فاز المتقون. اقرأوا إن شئتم قول الله عز وجل: إن للمتقين مفازا. Ahiba, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka sala na salamu zimfikie mwalimu wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na huo ni wasia wa wote wema waliotangulia mpaka kitakaposimama kiyama, kuhusiana juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kawaida ilivyo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia asbab ama milango mingi kwa fadhila zake ambazo kupitia milango hiyo inakuwa ni heri mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kuipata pepo. Hakujalia swala peke yake, lakini pia hakujalia funga peke yake au haji peke yake. Allah akajalia njia za wewe kujikurubisha kwake yeye ni mutanawia, njia mbalimbali. Ukishindwa mlango mmoja, basi kuna mlango mwingine utakuwa ni mwepesi kwako wewe na ikawa ni sababu ya wewe kuipata janna. Ahiba, anasema haya kwa sababu maisha tunayoishi katika maisha haya duniani si makazi yetu, bali ni mahali ambapo tunapita. Na ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mali walidunia illa karakibin istadalla tahta shajaratin thumma raha, nina nini mimi na dunia? Yani sina chochote katika dunia hii isipokuwa ni sawa na mtu ambaye anahesabika ni kama msafiri katika mahali, baada ya kuwa jua limekuwa ni kali sana, akaamua kujipumzisha kwa muda mfupi, kisha baada ya hapo jua likiondoka, akaamua kuondoka na kuendelea na safari yake. Sasa itakuwa ni hasara kubwa kwa yule ambaye ameishi katika maisha haya akaona kana kwamba yeye ndiyo aliyofika. La, bali duniani umeletwa ili ufanye matendo ambayo yatakuwa ni sababu ya wewe kuokoka na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala Siku ya Kiyama, kuanzia kaburini mpaka siku ya mahesabu, imma ila aljanna wa imma ila nari wal iyadhu billah. Ndugu zangu katika imani, inna min adhimi ni'mati llahi subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa neema na fadhila kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala ni pale alipowajalia waja wake njia hizi za kheri, za ihsan, za bir. Kwa kupitia njia hizo, yaqumu biha al-abdu al-muwaffaq, anasimama kwa kupitia njia hizi yule mja wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyeafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala fil hayati dunya, katika maisha haya ya dunia, wa yajri thawabu ma alayhi ba'da al-mamati, lakini baada ya yeye kuyafanya haya ambayo ameafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yakawa matendo haya hata baada ya kuondoka kwake katika maisha haya ya dunia, yakawa majibu yake ama thawabu zake zinaendelea kumfikia. Tuna haja sana ya sisi na walioko makaburini kadhalika wanatamani warejeshwe, lakini nafasi hiyo haipo. Kipi sasa ili utakapokuwa dunia katika maisha ya kaburini usiweze kujutia tena kurudi duniani, ni wewe kuanza kuyaandaa maisha yale, kwa sababu kuanzia maisha ya barzakh yenyewe hali yake ni nzito sana, vitimbi vyake ni vizito sana, bado siku ya kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia kaburini. Sasa kipi ukifanye ili kiweze kuwa ni sababu ya wewe bado uko kaburini, lakini salio lako duniani nasoma, thawabu zinakufikia na wewe uko kaburini. Miongoni mwa hayo tunatambua kwamba fa ahlul qubur, walioko katika maisha yale ya barzakh ya kaburini, na sisi sote tunajua maisha yale kwamba tunawapeleka kila siku ndugu zetu. Hakuna hata siku moja tumekaa tukajifikiria kwamba huyu leo tumempeleka mshalala pale, katika maisha yake kuanzia hivi leo yatakuwaje? Hali ni nzito sana ndugu zangu katika imani, katika maisha yale. Ili sasa yaweze kuwa ni heri kwako wewe, ni wewe kuanza kuandaa mambo ambayo yatakuwa ni heri, ili hata ukiondoka katika maisha haya thawabu zako ziendelee kumiminika. Wale wao wanapokuwa makaburini tayari matendo yao yameshakatika, lakini kuna mambo ambayo utakapokuwa ni mwenye kuyafanya itakuwa ni sababu ya heri na thawabu kuendelea kukufikia wewe. Ndugu zangu katika imani, mambo haya ambayo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala atakaposhikamana nayo na ukahakikisha ukaifanya kisawasawa, tambua ya kwamba wewe utakapokuwa katika kaburi utakuwa uko katika raha na wala hutokuwa katika shida. Lakini pia tulivyosema, ajiri na thawabu zako zitaendelea kumiminika katika kaburi lako, ila hali wewe umeshatoka katika maisha haya ya dunia, maisha ya amali, maisha ambayo tayari yameshakatika, na ukaingia katika maisha ya mahesabu. Kheri zako zitakuwa ni zenye kuendelea kukufikia, lakini pia mema yako yatazidi kuongezeka kwa sababu tayari ulishaandaa. Fama akramuha min hali wa ma ajmalahu wa atyabu min maali, uzuri ulioje wa hali ikiwa tayari umeshaondoka katika maisha haya, lakini bado una salio linasoma duniani linakufikia ujira wako, na wewe bado uko katika kaburi. Lakini pia ni nyumba ya kheri itakayekuwa yani iliyoje kwa wewe kwamba uko kaburini, lakini tayari salio linasoma kwa kuwa tayari umeshajiandalia hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam dhakara umuran sab'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na hali hiyo, kwa sababu kaburini ni mahali ambapo ni pazito sana, ambapo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala unatakiwa upafikirie sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha mambo saba ambayo mambo saba hayo utakapokuwa ni mwenye kushikamana nayo katika maisha yako ukayafanyia kazi, basi wewe kaburini hapatakuwa ni nyumba ya vitisho kwako wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi ambayo inasimulia Anas, sab'un yajri lil'abdi ajruhunna wa huwa fi qabrihi ba'da mautihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mambo saba haya ujira wake utakuwa ni wenye kumfikia mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ilhali mja huyu yuko kaburini baada ya kuwa tayari ameshaondoka katika maisha haya ya dunia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa alishatambua kwamba maisha yale ni mazito sana, akatufundisha tuanze kujiandaa kabla hatujaingia katika mazingira yake. Jambo la kwanza kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza masuala la elimu. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo saba, jambo la kwanza Ambalo litakuwa ni sababu ya mja kupata thawabu zake yuko amelala katika kaburi lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man allama ilman, yule atakayekuwa amefundisha elimu. Ni katika mambo saba ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakayekuwa ni sababu ya wewe kupata ujira, thawabu zinakufikia huko kaburini. Ni wengine ambao hawana chochote wanatamani warejeshwe wakafanya lolote, lakini wewe tayari yale uliyoacha duniani inakuwa ni sababu ya kukufikia wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man allama ilman au ajra nahran au hafara bi'ran au gharasa nakhlan au bana masjidan au waratha mushafan au taraka waladan salihan yastaghfiru lahu ba'da mautihi. Ayuha al-ahiba, maisha yale ni maisha ambayo ni mazito sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanza kutufundisha kipi tufanye, akaanza na suala la kwanza kwa kusema man allama ilman, ni yule mtu ambaye amefundisha elimu. Na tunafahamu ya kwamba Uislamu umetuhimiza kila mmoja kuweza kukupia jambo lolote lile ambalo unaona kwamba ni la kheri, litakuwa ni sababu ya wewe kupata kheri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi inatakiwa jambo hilo ulikimbilie kwa haraka sana. Kwa hiyo suala la kwanza ni taalimu nas alilma, ni wewe kuwafundisha watu elimu. Na hapa mara nyingi wengi wanachukulia kwamba kufundisha labda ni mpaka wewe uwe ni shekhe, uwe ni mwalimu, uwe ni nani, uwe ni wa hakadha. La, bali hata wewe ukawa ni sababu ya mwanafunzi kuweza kukaa darasani akajifundisha elimu ya kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi na wewe unaingia katika mlango huu. Wengi wanajua kama tulivyosema ni mashehe, la, bali wewe pia utakayekuwa tu ni sababu mwanafunzi akaweza kukaa darasani, ima ukamlipia ada, ima ukamtengenezea mazingira mwanafunzi akawa hana tabu, akaweza kuchukua elimu, basi na wewe utaingia katika mlango huo. Mfano, chukulia kwa mtu ambaye alikuwa ni sababu, mfano wa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, tukirudi kwa kina Sheikh Uthaymeen, kwa kina Sheikh Ibn Baz, hawa wote wao, kila ambaye alikuwa ni sababu ya mashehe hawa wao kuweza kupata elimu, na elimu ile mpaka leo katika vikao vyote unasikia wakitajwa, na wewe pia utakuwa unashiriki katika ujira sawa sawa, uko hai au tayari umelala katika kaburi lako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man allama ilma, yule atakayekuwa ni sababu ya kufundisha au ya mwanafunzi akakaa darasani akasoma elimu ya kisheria, elimu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, elimu itakayemweka mwanafunzi yule na makosa au na mambo ya kumwacha Allah subhanahu wa ta'ala, bali ikamweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila litakalopatikana kwa kupitia mwanafunzi yule, na wewe pia utakuwa ni sababu ya kuweza kuneemeka na kheri hiyo. Wa anna man allama ahadan ilman nafi'an falahu mithlu ujuri man tafa, na tambueni ya kwamba yoyote yule atakayekuwa amemfundisha mwanafunzi yeyote au mtu yoyote au akawa ni sababu yeye, basi na yeye atakuwa anashirikiana na ujira mfano wa huyo ambaye mwanafunzi au mfano wa huyo ambaye amepata elimu kwa kupitia yeye. Wa anna thawabahu mustamirun ghayru munqati, na thawabu zake zitakuwa ni zenye kuendelea hata akaondoka katika maisha haya, si zenye kukatika kwa hali yoyote ile itakayokuwa. Ahiba, nasema haya kwa machungu kwa sababu tunafahamu ya kwamba kuna vijana wengi wa Kiislamu wana haja kukaa madarasani, lakini maalasafi shadidi, huko atakapoingia atahitaji kula, atahitaji kulipa ada, atahitaji kulipa hiki na kile, na madarisi sasa hivi maraki zimeshafunguliwa, lakini wako vijana wanahitaji kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kisha wakaweza kuwaongoa wale ambao wameangamia, wameingia katika mafia, wakawarejesha katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vijana hawa hawana uwezo wa kufanya hayo. Na kuna watu ambao tayari Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia mali, lakini mali zile hazina mchango wowote katika kuchangia ima mwanafunzi akakaa darasani ili akaweza kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati huo huo tambue kwamba mali ambayo amekupa Allah subhanahu wa ta'ala ni mtihani kwako wewe, na siku ya kiyama hutoondoka hivi hivi, bali lazima utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposema, lan tazula qadama ibn adam yawm al-qiyama Hautoondoka unyayo wa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatta yusala an khamsin, mpaka kwanza aulizwe kuhusiana na mambo matano. An khamsi kiswali, lazima aulizwe mambo matano. Miongoni mwa hayo, kwanza ataulizwa kuhusiana na umri wake, wa an umri fima afna, umri wako wewe uliishi miaka 40, 50, 60, 70, 80, uliumaliza maliza vipi? Je, uliumaliza katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala au uliumalizia katika maasi? Wa an shababihi, kuhusiana na ujana wake, je, alitumiaje ujana? Kadhalika mahalu shahid katika hadithi yetu, wa an malihi, na kuhusiana na mali yako, ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hutokuwa salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa lazima uandae majibu haya na majibu yawe ni salama. An malihi min aina iktasaba, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ataulizwa kuhusiana na mali yake, aliitumia wapi, aliichuma kwa njia zipi, je, ni za halali ama ni za haramu? Lakini baada ya kupata jawabu kwamba ilikuwa ni ya halali, wa fima iktasaba, kadhalika utaulizwa, je, ulitumia katika njia gani? Je, ulichangia chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ulitumia katika njia za kheri ama ulitumia katika kuiangamiza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala au katika lahu, katika mambo ya dunia? Haya majibu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa ajiulize. Lakini pia tutakuwa ndugu zangu katika imani, mali yako wewe ni mali ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo kakuruzuku na hiyo mali unatakiwa uitumie katika njia ambazo ni zenye kumridhisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akawauliza maswahaba zake kwa kuambia, ayyukum malu warithi ahabbu ilayhi min mali, ni nani katika nyinyi mali ya warithi wake ni bora kuliko mali yake? Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bila shaka ya Rasulullah, mali yake ni bora zaidi kuliko mali ya warithi wake. Kwa haraka haraka hata ukiulizwa hapa mali ya warithi na mali yako ipi bora, utasema mali yangu mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa inna malahu ma qaddama, mali yake ni ile ambayo umeitanguliza katika kutafuta kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ile uliyoichelewesha si yako wewe. Utaondoka utaacha mabilioni ya pesa yako imekaa pale na hujafanya lolote. Kwa hiyo kipi ukifanye ili iweze kuwa mali yako ni bora zaidi, ni wewe kuitumia mali yako katika njia za kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo waonaje kwamba wewe una watoto watano na kila mtoto mmoja pengine yuko kwenye shule ya kulipia? Mtoto mmoja unaweza ukawa unamlipia milioni 3, milioni 4, wakati mtoto wa madrasa anayesoma dhuful hali sana amelipa labda ni 100,000 kwa mwaka mzima, sio kwamba labda ni kwa mwezi, la, kwa mwaka mzima labda amelipa 100,000. Ukaandaa milioni 1 ukaweka vijana 10 pale madrasa wakasoma ukajifundisha, umekosa nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni wapi tunafeli ndugu zangu katika imani? Una uwezo kulipa milioni 2 leo, kulipa milioni 1 tukamlipia mtoto akajifundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ikaunusuru umma wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe ukaendelea kupata thawabu katika maisha yako haya, na hata baada ya kuondoka ajili yako bado inaendelea, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man allama ilma, yule aliyefundisha elimu, ukawafundisha watu elimu, huyu uliyomfundisha kila anachokifundisha wewe unaendelea kupata thawabu. Yaani wewe ndio sababu yeye kafundisha mwingine na yule mwingine na yeye akaendelea kufundisha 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 mpaka kiama kitakaposimama, wewe salio lako linasoma na ilhali uko katika kaburi. Hilo jambo la kwanza. Man allama ilman, yule mwenye kufundisha elimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyo atakuwa ujira wake unaendelea kusoma na hata kama atakuwa tayari ameshaondoka katika maisha haya. Katika Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata al-insan, mwanadamu anapokufa anaondoka katika maisha haya ya dunia, inqata anhu amalu, matendo yake, vitendo vyake, ibada zake alizokuwa akizifanya basi ukatika. Umeshaondoka khalasi. Ulikuwa una swali unakuja msikitini ndio umeshamaliza. Ulikuwa unatoa sadaka ndio zimeshakatikia pale. Ulikuwa kila mwaka unaenda kuhiji ndio umeshamaliza hapo hivi. Ulikuwa ukiunganisha watu katika heri, tambua ya kwamba mambo yale yameshafanyaje. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akavua vitendo vitatu akasema, hata baada ya kuondoka katika maisha haya ya dunia, tambua ya kwamba ujira wako bado utakuwa ni wenye kuendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Illa min thalath, isipokuwa mambo matatu ujira wake utaendelea. Sadaqatun jariya, sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea. Kheri ulifanya ikawa ni sababu kwamba watu wakaendelea kuipata kheri ile, kila inavyoendelea huko kaburini ujira wako unaendelea kusoma, salio linasoma. Ulijenga msikiti, ulichimba kisima, ulijenga marakizi, watu wakaendelea kupata elimu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Hata baada ya kuwa umeshaondoka, ujira wako unaendelea kupatikana. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa khutba yetu akasema, au ilmu yuntafau bihi, au elimu ambayo itakuwa ni watu, yani inaleta manufaa. Ndo kama hili ambalo tumelitaja kwamba umesaidia mwanafunzi kakaa darasani, kule kupata kwake elimu, wewe unaendelea kupata thawabu huko duniani na hata baada ya kuondoka katika maisha haya. Kisha jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au waladun salihun yad'u lah, au mtoto mwema ambaye atakuwa ni mwenye kukuombea. Umeshaondoka, lakini mtoto yule hakusahau katika dua zake. Kila anapojiombea dua lazima anakumbuka wazazi wake. Sasa hawezi kupatikana mtoto mwema isipokuwa tayari ulishamwandaa wewe. Malasafi shadid, tumeifadhilisha sana dunia mpaka mwisho wa siku tunakafirika hata kutoka katika zile kumtawakali Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaona kana kwamba sisi tukimwandaa mtoto wetu vizuri katika masala labda ya kisekula, hapa mtoto hatopata dhiki duniani. La, kumbe ili mtoto abaki salama na aweze hata baada ya kuondoka kwako akabakie salama, ni wewe kumwandaa katika kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala akasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Jambo la kwanza kumfundisha mwanaye kwanza amtambue Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghfir li dhanbik. Sasa ikiwa wewe umetengeneza mazingira kwamba mwanangu mimi nimpeleke katika shule kadha, na ni wangapi katika sisi ambao umeruzukiwa mali na Allah subhanahu wa ta'ala, kila mwezi utakuta umetoa shule hii umempeleka, kwa sababu pesa ninazo. Ukiona mtoto kafanya hivi kayumba kidogo, umemtoa huku umempeleka huku, yaani kwa mwaka unaweza kukuta mtoto kasoma shule mbili tatu mpaka nne, sababu pesa ninayo. Umekosana kidogo na walimu, tayari toa, mpeleke shule nyingine, fanya hivi fanya vile. Na mwisho wa siku pia kuona kwamba haya mazingira na hizo pesa tunazotoa ili mwanangu aje apate kazi nzuri. Haina shida mwanafunzi apate elimu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, ajue elimu ya kimazingira, aishi hiyo, hata kama itakuwa ameshaelewa hilo na ikawa ni sababu yeye kupata kule, lakini pia usije ukatanguliza kwamba namfundisha hili na ukarakizi sana katika hilo la kidunia, ukasahau upande wa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqu Allah waliyaqulu qawlan sadida. Ili mtoto abaki salama hata wewe utakapoondoka katika maisha haya. Mara nyingi sote kwamba tunajua kwamba tuna watoto tunawafundisha, tunawasimamia. Una kazi yako, unajua kwamba itafika mwisho wa mwezi nitamlipia ada, nikiondoka mwanangu atateseka, kipi nifanye? Sio wewe kumwekea maakaunti, bali tengeneza mazingira ya huyu mtoto kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, na kutengeneza mazingira ambayo itakuwa ni sababu ya huyu mwanaye kuhifadhika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kipi ufanye? Allah akasema falyattaqullah. Kwanza wazazi wenyewe wamche Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na kumwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyattaqullah, na wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Kufanya hivyo utakuwa na dhamana hata ukaondoka huyu mtoto wako potea katika maisha haya ya dunia. Falyattaqullah waliyaqulu qawlan sadida. Kwa hiyo katika jambo la tatu ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ajili zinaendelea huko kaburini baada ya mengine yote kukatika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema au waladun salihun yad'u la, au mtoto mwema ambaye atakuwa ni sababu ya kuwaombea, atakuwa akiombea katika kupitia dua zake, anaombea wazazi wake, rabbi ighfir lahuma warhamhuma kama rabbayani saghira. Ewe Allah, wasamehe na ughufirie madhambi wazazi wangu kama walivyokuwa wakinihurumia ilhali mimi nikiwa ni mdogo. Wewe mara ngapi ulikaa ukamwombea dua mzazi wako? Ima yuhai au ameshakufa. Akiwa amekufa ndo ana haja zaidi ya wewe kumwombea dua. Lakini ikiwa tayari umeshajenga mazingira kwamba dunia ndio kila kitu, maalasafi shadidi, utamzika, ukishamaliza kumswalia ndio imeshapita hiyo. Hatutakiwi tuishi, Muislamu amejitambua hatakiwi aishi katika mazingira hayo, bali atakiwa kila unapojiombea dua kumbuka na wazazi wako, wao ni sababu ya wewe kupatikana baada ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini pia siku ya Kiyama au mtu anapokuwa kaburini ujira wake unazidi mpaka yeye mwenyewe anauliza kwa kusema kwamba ya Rabbi, hili linapatikana kutokea wapi? Au siku ya Kiyama anauliza ya Rabbi, hili lilipatikanaje? Mbona sikulifanya? Ataambiwa kwamba hii ni kutokana na istighfari za mwanae, yaani za mtoto wako kukuombea wewe baada ya kuwa umeshaondoka katika maisha haya. Thaniyan, jambo la pili miongoni mwa mambo ambayo yatakuwa ni sababu ya wewe kupata thawabu huko kaburini umelala, Mtume SAW salam akasema ijra'un nahar, ni wewe kupasua mifereji ya maji ikawa inawafikia watu wakawa wananeemeka kwa kupitia maji hayo. Allah akakuruzuku, umechimba kisima, kisima ni chako wewe kama wewe, ukaona wale wengine, kwani mimi nilikuwa wapi? Kachimba kisima, lakini ukaweka baadhi ya mifereji kwa majirani na watu wengine wakawa wananeemeka kwa kupitia maji hayo. Hilo pia litakuwa ni sababu ya wewe kuweza kupata kheri, na hata baada ya kuwa umeshaondoka katika maisha haya ya dunia. Umechimba kisima, wanyama wakawa wanakunywa, kadhalika binadamu na kila mwenye haja akawa anapitia maji yale, wewe hata baada ya kuwa uko kaburini tayari umeendelea kupata ujira huo. Thalithan, na jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hafrul abad, ni wewe kuchimba visima ambalo lina maambatano na lile la kupasua mifereji ya maji. Hilo kadhalika, ukichimba kisima na ikawa ni sababu kaachia huru kwamba watu waweze kuneemeka, tambua ya kwamba ujira ule utakuwa unaupata na hata baada ya kuwa umelala katika kaburi. Hili tunalipata katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, baina rajulun bi tariqin, ghafla siku moja mtu akiwa yuko njiani, ishtadda alayhi al-atash, kiu kikiwa kimembana, fawajada bi'ran fanazala fiha, ghafla mbele yake akakuta kwamba kuna kisima, akaamua kutumbukia katika kisima kile, fashariba thumma kharaja. Kwa kuwa alikuwa na kiu, shida yake kuingia katika kisima ni ili aweze kuondoa ile kiu yake. Kaingia kanywa maji, kutoka ghafla kuna mbwa naye yalhath yakulu min athara, ametoa ulimi, anahema kwa dhiki aliyonayo ya kiu, mpaka imefikia kula michanga. Yule bwana alipomuona, faqal, akawa anajisemeza yeye mwenyewe katika nafsi yake kwa kusema, laqad balagha hadha alkalba min al'atash mithlu alladhi balagha minni, hakika bila shaka mbwa huyu kiu imemfika kama vile kiu iliyokuwa imenifika mimi. Fanazala bira thaniyan, mara ya pili akarudi katika kisima, famalaa khuffahu, akajaza kavua ile hofu yake, kajaza maji. Fasaqa alkalba, kisha akabeba akatoka nje na akamnywesha ile mbwa. Fashakara Allahu lahu faghafara lahu, Allah subhanahu wa ta'ala akamshukuru mja yule, kisha akawa ni mwenye kumghufiria dhambi zake. Qalu ya Rasul Allah, maswahaba waliposikia kisa kile wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, wa inna lana min al-bahaimi al-ajran, je, sisi pia kwa kupitia hata wanyama tuna malipo? Nimemfanyia wema mnyama, ima mbwa, paka au mnyama yote yule, kwamba kwa kufanya hivyo tu pia tuna ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fi kulli dhati kabidin ratbatin ajr, kila chenye ini bichi ukakitendea ihsani, ukakifanyia wema, basi tambua ya kwamba utakuwa na ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu umetuamrisha si kuwafanyia wema binadamu wenzako tu, bali hata wanyama. Na mahala asafi shadidi, ni wangapi katika Waislamu hata watu wazima Mungu amekatiza tu tayari analo jiwe, analo bakora, anayo. Sasa fanya hivyo, wengine ni majini, wakati mwingine watakulipiza kisasi. Kinachotakikana wewe ni kumfanyia wema na wala si kumfanyia ubaya. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwa haraka haraka, katika mambo ambayo yatakuwa ni yenye kumfaa mja baada ya kuwa amelala katika kaburi lake, ni wewe kuotesha miti ya matunda ama kimvuli, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wakawa ni wenye kuneemeka kwa kupitia vitu hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akasema, au gharasa nakhlan, au mtu aliyeotesha mtende, na kataja mtende.
Bilkhusus hapo kwa sababu tu ya manufaa makubwa ambayo yanapatikana kwa kupitia mitende. Lakini katika miji yetu mitende pia huwa inahitajika katika sehemu ambazo inaweza ikawa ni swali kwa kuotesha miti hiyo. Kwetu unaweza ukaotesha miti ya matunda ambayo unajua kwamba matunda yale watu watakuwa ni wenye kuneemeka na ujira ukawa ni wenye kupata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukaotesha mti, ujira wako, au baada ya kuotesha mti ule ukaachilia huru kwamba wanadamu Waislamu wanaopita wananeemeka na matunda yale, fa inna ajrahu yastamiru kullama ta'ima ta'imun, kila anapokula mlaji kupitia tunda lile, wewe utakuwa unapata ujira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kullama intafa'a binakhlihi muntafi'un, kila anaponufaika yoyote katika waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe utakuwa ni mwenye kupata ujira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au mwanadamu ama mnyama akala matunda hayo, tambua kwamba pia wewe una ujira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hakadha sha'nu ayuha al-ahibba, katika miti yote ambayo unajua kwamba ina matunda, ina manufaa, ukaotesha ili Waislamu waendelee kuneemeka nayo, wewe utakuwa na ujira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tano kwa haraka haraka akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, binaul masajid, ni wewe kujenga nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujenga misikiti allati hiya ahabbu albiqa ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambavyo ni viwanja vilivyokuwa bora zaidi katika waji wa ardhi. Hakuna sehemu iliyokuwa bora zaidi ya nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kimaanisha misikiti. Katika hadithi ambayo anasimulia Uthman bin Affan radhiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja akisema, man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah, yule atakayejenga msikiti na kwa kujenga msikiti ule kwamba hana kingine anachotarajia isipokuwa ni kupata waji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupata ridha za Allah Subhanahu wa Ta'ala, bana Allahu lahu mithlahu fil janna, atambue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjengea mfano wake janna. Jambo la sita, tawrithul mushaf, ni wewe kurithisha msahafu. Ukanunua msahafu kwa 5,000, 7,000, 10,000 ukapeleka msikitini. Kila anaposoma msomaji na wewe ujira wako unapata. Kila atakaponufaika akatadabbar, akazingatia kile anachokisoma pale, na wewe pia unapata ujira hata ukiwa umeshalala katika kaburi yako. Na jambo la saba na la kumalizia ni tarbiyatul abna, ni wewe kuwalea watoto wako katika mazingira ya kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika taa, wawe ni watoto wema, ukawaweka katika mazingira ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hata ukaondoka bado unaendelea kufanya ibada, basi wewe uko kaburini kadhalika ujira unaopata. Kwa haya machache tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لإخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم اغفر لإخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم اغفر لإخواننا المستضعفين في فلسطين يا أرحم الراحمين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.